Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Israeli, asante na kukaribisha Roho wa Kristo Baba yangu, rafiki mwema mwenye ushirika mzuri nami, na kupenda Roho Mtakatifu tamaraki. Fungua masikio ya watu wanaoenda kusikia maneno haya saa hii katika somo hili la namna ya kujisalimisha kwa Mungu. Roho Mtakatifu ukaonekane kwa namna isiyokuwa ya kawaida ndani yao, ukajidhihirishe. Karibu rafiki mwema, sauti yangu ya sauti yako ikatoe matokeo kwa kila mmoja anayesikia. Chukua nafasi Roho Mtakatifu mahali popote pale, na kusalimu na kukaribisha wewe mjumbe rasmi wa Mungu mwenye kutoa taarifa sahihi katika jina la Yesu Kristo, mwenye kumtambulisha Yesu Kristo aliyekuja duniani kwa ajili yetu, na kutukuza na kubariki. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Basi kama ilivyo ada, ni wakati mwingine tena ninakuletea habari hii njema. Somo ni namna ya kujisalimisha kwa Mungu. Maana ya kujisalimisha kwa Mungu. Kujisalimisha kwa Mungu ni hali ya kuacha mapenzi yako binafsi, tamaa, fikra zako na kuamua kumtii Mungu kikamilifu katika kila eneo la maisha yako. Tukiwa tunasema katika kila eneo la maisha yako, tunamaanisha roho, nafsi na mwili. Mwili lazima ufe, uwe doxas, ufe ili utukufu wa Mungu udhihirike. Ndio maana maandiko yanasema utukufu wa Mungu unadhihirika katika miili yetu. Sasa mwili wa kawaida tu hauwezi ukapata utukufu wa Mungu au ukatembea na utukufu wa Mungu. Lazima mwili ufe, maana kwenye nafsi ndiko kuliko na nguvu, dunamis. Lakini uzima au uhai wa Mungu kujitukuza kwako uonekane kwenye miili yetu, uonekane kwenye miili yetu. Ni kusema kama Yesu, si mapenzi yangu bali yako yatimizwe, kwenye ile Luka 22 na ule mstari wa 42. Yesu akawa anasema mapenzi yangu yafe, mapenzi yako Mungu yatimizwe. Lakini pia kuna maandishi ya msingi katika mada hii ninayoongelea ya kujisalimisha kwa Mungu. Kuna maandiko ya msingi. Andiko la kwanza linatoka kwenye kitabu cha Warumi 12 na ule mstari wa kwanza. 12 na ule mstari wa kwanza, ambaye Biblia inasema kujitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Kujitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Iwe dhabihu iliyo hai, dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Itoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Lakini andiko jingine la msingi ni kutoka kwa kitabu cha Yakobo 4 na ule mstari wa 7. Inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Uwe na muda wa kumpinga au wa kumtii Mungu na kumpinga shetani. Kumbuka andiko jile la kwanza lilikuwa linatoka kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza, kujitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo dhabihu iliyo hai ni miili yetu hii tuliyobeba, hii ya damu na nyama. Lakini mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwenye Mathayo 16 mstari wa 24, Biblia inasema mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Usilazimishwe na mtu. Mara si usifanye hiki, usifanye kile. Masharti mengi ya kidunia hayatakusaidia chochote. Biblia inasema mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Lakini Zaburi 37 mstari wa 5 inasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini yeye atatenda. Mkabidhi Bwana njia zako, lakini umtumaini yeye atatenda. Kwenye Galatia 2 mstari wa 20 Biblia inasema Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni Kristo aishie ndani yangu. Kwa hiyo unapoonekana, ionekane Kristo kweli anaishi ndani yako. Kristo kweli anaishi ndani yangu. Yaani identity, utambulisho wangu uoneshe ni kweli Kristo anaishi ndani yangu. Identity, utambulisho, ID yako iwe na udhihirisho kwamba Kristo anaishi ndani yako na sio kitu kingine. Lakini kwa nini kujisalimisha kwa Mungu? Au kwa nini kujisalimisha ni muhimu? Sababu ya kwanza, inamwezesha Mungu kutawala maisha yako. Unapojisalimisha, inamwezesha Mungu kuanza kutawala maisha yako. Lakini sababu ya pili, inafungua baraka za ulinzi wa Mungu. Unapojisalimisha kwa Mungu, inafungua baraka za ulinzi wa Mungu kwako. Lakini ya tatu ni sharti la kuwa mwanafunzi wa kweli wa Kristo. Sharti la kuwa mwanafunzi wa kweli wa Kristo. Lakini nne, hujenga uhusiano wa karibu na Mungu. Tano, hukuweka tayari kwa mapenzi ya kusudi la Mungu. Unapojisalimisha mwenyewe on your own, bila kulazimishwa na mtu yoyote, bila masharti yoyote, tunaona kwamba inakuweka tayari kwa mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu ndani yako. Sasa kuna mambo yanayozuia kujisalimisha kwa Mungu. Kuna mambo yanayozuia kujisalimisha kwa Mungu. Naomba uwe makini sana, eneo hili litakusaidia. Kuna mambo yanayozuia kujisalimisha kwa Mungu. Jambo la kwanza, kiburi cha kujitegemea. Kiburi cha kujitegemea. Lakini jambo la pili ni hofu ya kupoteza uhuru binafsi. Kwa hiyo unaweza ikakufanya au likazuia kujisalimisha kwa Mungu. Hofu ya kupoteza uhuru binafsi. Ni wakati gani unapoteza uhuru wako binafsi? Ni jambo lipi linalokuingia mpaka unapoteza uhuru binafsi? Lakini jambo jingine ni kushikilia tamaa za mwili na dunia. Kuna tamaa za mwili na tamaa za kidunia, kuendelea kuzibeba na kuzishikilia. Lakini jambo jingine ni kukosa imani ya kweli kwa Mungu. Uko nusu nusu. Sasa kuna hatua 7 za kujisalimisha kwa Mungu. Hatua ya kwanza, tambua uhitaji wa Mungu. Kabla ya kujisalimisha, mtu lazima atambue kuwa hawezi kuishi kwa mafanikio ya kiroho bila Mungu. Yohana 15 mstari wa 5 anasema, bila mimi hamwezi kufanya neno lolote. Lakini jambo la pili, tambua, tubu dhambi kwa moyo na kweli. Huwezi kujisalimisha kama bado umefungwa na dhambi. Tubu kwa moyo wote. Kwenye Matendo 3 mstari wa 19 anasema, tubuni basi mgeuke mpate kufutwa dhambi zenu. Lakini jambo jingine, jikane mwenyewe. Acha mapenzi yako binafsi, maamuzi ya kibinadamu na ujivue. Mfano Mathayo 16 mstari wa 24, ajikanaye mwenyewe dhambi zake. Omba kwa unyenyekevu, mwambie Mungu kwa dhati, niko tayari kuchukua usukani wa maisha yangu. Zaburi 143 na ule mstari wa 10. Mwambie Mungu, niko tayari, niko Tayari kuchukua usukano wa maisha yangu. Niko tayari kuchukua usukano wa maisha yangu. Mwambie Mungu, nifundishe kufanya mapenzi yako, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu wangu. Lakini kitu kingine, jifunze neno la Mungu. Uwe na muda wa kujifunza neno la Mungu. Kupitia neno lake Mungu huongeza njia yetu. Zaburi 105 mstari wa 103. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa nia yangu. Yatafakari sana haya mambo. Lakini kubali kuwekwa na kuelekezwa. Kubali kuwekwa na kuelekezwa. Kubali kuwekwa na kuelekezwa. Usiwe mgumu wa shingo. Mruhusu Mungu kutumia watu wake au mazingira kukufundisha. Waebrania 12 na ule mstari wa 6, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana ampendaye umrudi. Kubali kurekebishwa, kubali kutengenezwa, kubali kwa jina la Yesu. Lakini endelea kujisalimisha kila siku, jisalimishe na tendo la kila siku. Wakorinto 15 mstari wa 30. Biblia inasema ninakufa kila siku, yaani najikana kila siku. Matokeo ya kujisalimisha kwa Mungu, amani ya kweli ya rohoni, Isaya 26 mstari wa 3. Maisha yaliyojaa tunda la Roho, Wagalatia 5:22 mpaka 23. Nguvu ya kushinda. Nguvu ya kushinda. Nguvu ya kushinda dhambi na majaribu. Warumi 6 na ule mstari wa 14. Ushuhuda wenye nguvu mbele za watu. Matendo 1 mstari ule wa 8. Ushuhuda wenye nguvu mbele za watu. Lakini pia kumjua Mungu kwa undani zaidi. Yeremia 29 mstari wa 13. Kumjua Mungu kwa undani zaidi. Mfano wa kujisalimisha. Mfano wa kwanza ni Yesu Kristo. Yesu ndiyo kielelezo chetu kikuu. Alinyenyekeza kwenye Wafilipi 2:8 mpaka mauti ya msalaba. Alijinyenyekeza. Je, unaweza hayo? Alitii hata kifo kwenye Mathayo 26 mstari wa 39. Lakini tunaona hakutafuta mapenzi yake mwenyewe. Yohana 6:38. Alitafuta mapenzi ya Baba. Alitafuta mapenzi ya Mungu Jehova aliyo hai. Asante. Lakini tunaona tofauti ya mtu aliyejisalimisha na asiyejisalimisha. Kuna tofauti kati ya mtu aliyejisalimisha kwa Yesu au kwa Mungu na asiyejisalimisha kwa Mungu. Kipengele aliyejisalimisha na asiyejisalimisha. Utii wa Mungu, anatii bila masharti, kuchagua apendavyo tu. Maombi na ibada, ana bidii ya unyenyekevu. Bidii ya unyenyekevu na ya unyenyekevu. Mzembe, mvivu kiroho, asiyejisalimisha, mzembe, mvivu kiroho. Upendo kwa neno, analitafuta na kulitii. Hapendi mafundisho ya kweli. Mtu aliyejisalimisha, amani ya rohoni, ana amani ya kweli, hana Amani ya rohoni, ana amani ya kweli asiyejisalimisha, ana utulivu wala furaha ya kweli. Utumishi, yuko tayari kutumikia, hataki kujitoa. Ndugu yangu, kujisalimisha kwa Mungu sio udhaifu, bali ni nguvu kuu ya kiroho. Hii ni njia ya kumruhusu Mungu afanye kazi ndani yetu, kutubadilisha na kututumia kwa utukufu wake. Bila kujisalimisha huwezi kutembea na Mungu. Imani. Wito wetu wa leo. Leo Mungu anakuuliza, je, utanipa maisha yako yote? Usingoje hadi mambo yawe magumu. Sema kama Isaya, mimi hapa, nitume mimi, kwenye Isaya 8 na ule mstari wa 6 mstari ule wa 8. Na Mungu akubariki sana. Jiulize, je, utampa maisha yako yote Mungu? Ni mambo ambayo unatakiwa ujiulize mwenyewe. Na ninarudia na kurudia tena, kila atakayeliitia jina la Bwana na aache uovu. Atakayemkiri Kristo kwa kinywa na kuamini ndani ya moyo ameokolewa. Hakuna cha dini wala dhehebu wala idadi za watu wengi wala namna yoyote unayofikiri. Fata hiyo na Mungu atakuwa pamoja naye. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Ndugu yangu uliosikia maneno haya, kwa sababu tulianza pamoja na mgeni rasmi Roho Mtakatifu, nami narejesha tena kipindi mikononi mwake, nikikushukuru wewe ambaye utafuatilia vipindi hivi. Damu ya Yesu kutetea na kufunika na kuharibu kila kinachojiinua na kila kijiinukacho. Orika koka raba shika raba hoka iko rika korika takarasko. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Damu ya Yesu kutetee wewe unayesikia kipindi hiki saizi, na neema ya Mungu iambatane pamoja na wewe. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Amen.